Moto ulisababisha uharibifu mkubwa mradi ule wa umwagiliaji. Kuna mabomba mpaka sasa hivi mabomba 15 yameungua ya ukubwa wa inchi 6, mita 6. Yameungua mabomba 15, na bado tunaendelea pia kufuatilia maeneo mbalimbali ya shamba kwa sababu kwa shamba hili ni kubwa sana, lina ukubwa wa hekta almost 2600. Jumla ya hekta 19 za mbaazi ambazo zimelimwa hapa. Jana usiku moto ulikaribia sana kwenye mbaazi na tulijitahidi kuzima, kwa maana ya kwamba maeneo mengine tumeweka fire break, lakini maeneo mengine moto uling'ang'ana sana kuvuka kuelekea kwenye eneo ambalo lina mbaazi. Kwa hiyo tuliweza kuokoa sehemu kubwa, mbaazi haijaungua sana isipokuwa ile ambayo unaiona iko pembezoni.
Baada ya kufuatilia kwa undani zaidi, tunahisi lakini hatuna uhakika kwamba itakuwa ni kwa sababu watu wa huku wana utaratibu wa kuwinda kutumia moto, uwindaji wao asilimia kubwa. Kwa hiyo akawa pia kupitia uwindaji huo wakawa wanawasha moto kupata riziki. Kwa moto unaleta kuleta madhara katika shamba kutokana na maeneo mengi hapa ni pori bado na kuna majani mengi sana. Hilo la kwanza, lakini la pili tukawa tunahisi kwamba labda wavuta sigara, maanake ndani ya shamba pia kuna mwingiliano wa watu bado wanaendelea kupita katika ndani ya shamba.
Jana usiku na leo tumepokea taarifa ya moto ambao umetokea katika shamba hili la wakala wa mbegu, na kwa taarifa tu za awali ni karibia hekari 100 zimeteketea kwa moto, ambazo tunamshukuru Mungu, bahati nzuri hazikuwa na mazao yoyote, lakini ziko kwenye maandalizi kwa ajili ya kilimo cha msimu ujao. Kwa hiyo tumeanzisha uchunguzi kupitia vyombo vinavyohusika ili kujua nini hasa chanzo cha moto huu na kwa nini moto huu umetokea zaidi katika eneo hili ambalo tuna matarajio nalo sana kama taifa, lakini vile vile eneo ambalo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa uzalishaji wa mbegu ambazo ndizo zinakwenda kuinua kilimo ndani ya nchi yetu. Tumetoa maelekezo kwa viongozi wa ngazi hizi, ngazi ya tarafa, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na vitongoji, kuendelea kuelimishana juu ya madhara ya kuchoma choma moto ovyo, hasa kipindi hiki cha kiangazi.